Mimi niseme tu kwamba hawa jamaa tuwe nao makini.
Nao makini.
Bodi ya ligi TFF, kuweni makini na Simba. Wanaweza wasilete timu tarehe 16.
Hiyo wanaweza.
Hiyo naiona kabisa. Dalili njema kabisa naiona. Haina kipingamizi.
Kikubwa kwa makini.
Hapa ninachoomba tu bodi ya ligi na TFF wakae makini na hao watu. Wanaweza kauharibu mchezo wa ngao ya jamii.
Wanaharibu vipi sasa hapo?
Sasa wasipoleta timu mchezo utakuwepo
Mtacheza wenyewe.
na nani?
Na
Sheria inasemaje? Sinatakiwa nicheze na mshindi na mtu aliyeshika nafasi ya pili kwenye.
Hiyo lazima.
Sasa asipoleta timu
Kwa lazima akimbie
wewe ngoja kwanza, unamuona Lassine Kouma, unamuona Dumbia, Celestine Yekua, Andy Boeli. Andy Boeli ujue anakuwa hajaanzia Yanga kuwatesa Simba toka akiwa pale na kule Zambia. Umenielewa? Mateso Simba kwa Andy Boeli wameanza muda mrefu. Haya, unakuja hapo unamkuta Prince Dube Mpumelelo. Haya, Clement Mzize waliokuwa wanamuombea aondoke amebaki. Choko choko nyingi, Clement Mzize aondoke, sina nini, haya amebaki. Klabu kubwa imepambania, amebaki.
Bakisha Mzize, mna malengo gani?
Tuna malengo kama klabu kubwa lazima ujue. Lazima, maana ya klabu kubwa lazima umiliki mchezaji mkubwa. Umenielewa? Wewe klabu kubwa unamiliki wachezaji wa 200 200. Klabu kubwa hii. Nakuuliza wewe.
200 wako wapi Uchebe?
Kwani Abajabiri wachezaji wa shilingi ngapi? Hata 200 yenyewe hajafika.
Hiyo 200 gani kwanza?
200 yenyewe hajafika.
Hiyo 200 ipi kwanza?
Wewe utakayojua wewe. Umenielewa? Haya, nani Soa amekuja bure, analipwa na Singida. Haya, nitajie nani? Neomaema amekuja ndio hivyo tena. Mkopo. Umenielewa? Na ni chuma ulete, hamna faida yoyote pale. Umenielewa? Haya, ukimwangalia yule mtoboa pua, mvaa kikuku, amejichubua, anaweza kushindana kina nani? Kina ndio huyo huyo. Mimi huyo huyo. Ndio maana nakuuliza.
Watawazoea kina Pacome.
Haya, Pacome Zouzoua ndio usiseme, gari limewaka. Limechangamka vibaya. Umenielewa? Haya, uje hapa katikati tukiwa tunamzungumzia mtu ambaye anagawanya bahari. Musa Bara Conte ni balaa kweli kweli. Ila mimi nawaambieni ikianza ligi watakuwa wanaiita clown hii.
Ni clown.
Ila watakuwa wanaiita clown.
Oh, kumbe.
Haya sasa ndio nategemea Simba ataleta timu.
Natoleta. Karibia tena huko.
Mimi nawaambieni niko hapa.
Na akileta.
Nani? Simba alete timu.
Na kama akileta.
Atakuwa amebembelezwa sana. Simba akileta timu amebembelezwa.
Bila kubembeleza.
Simba sasa hivi kama mtoto mdogo. Mwambie kwamba nitakupa pipi, hii game utashinda, jipe moyo, sikate tamaa. Njoo cheza na Yanga, Yanga mbona ya kawaida. Akifika anafumuliwa.
Wenyewe mpaka mumbembeleze.
Mimi nawaambieni Simba sasa hivi kama mtoto mdogo. Kucheza na Yanga kama mtoto, mpe maneno mazuri, usimwogope Yanga. Yanga wa kawaida utamfunga, hana kikosi cha kutisha. Ukicheza hii game nitakupa na pipi. Simba naleta timu.
Kwa harakati zenu za kumbembeleza zinaanza lini sasa?
Tunaanza mapema. Inawezekana baada ya tarehe 1 tunazindua hiyo. Kumbembeleza. Njoo. Mbona si wa kawaida? Una miguu miwili, tuna miguu miwili. Una macho mawili na macho mawili. Masikio vile vile, unaogopa nini? Njoo. Kina Lassine Kouma kiwango kimeshuka. Kina Pacome Zouzoua amebadilisha namba ile namba 10.
Dozi itakuwa.
Haina madhara, njoo. Ili wakija kwenye mfumo dakika 90 zikianza.
Yanga imepoza kidogo.
Hii wasubiri.
Imepoza kidogo Yanga hii.
Sasa hivi natakiwa wana Yanga wote tufanye interview za kuwabembeleza Simba waje kwenye mchezo.
Bembeleza.
Ndio maana mimi hapa nimewaambia, hujasikia maneno yangu? Tutawapa pipi waje uwanjani. Umenielewa? Wakiona pipi haitoshi, watuambie kama nataka chips mayai. Tunawapa, walete timu juisi, Zipo tutawapa. Wasiofu. Mmenielewa? Sisi watu ambao tunapenda mpira tunataka kushuhudia burudani ikipigwa pale Benjamin Mkapa. Ila hatutaki kusikia kwamba mmoja wapo amekimbia timu. Hiyo sio poa. Mmenielewa? Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema tarehe 16 sisi wana Yanga tumejipanga, tuko vizuri. Hatuna shida. Kilichobaki ni kuwabembeleza mai wetu waje uwanjani.
Dozi sasa hivi mmeamua mnaweza mkaondoka na ngapi pale? Dozi itakuwa ni gozi ya Doring, ya yaani unavyoona yeye kwa kumuonea huruma.
Sasa mimi nikiongeaga mara nyingi huwa anatokea. Unajua.
Paulo usonge au?
Kwa hiyo nikisema hapa sasa hivi wanaweza kusema Uchebe kasema hatuji na sisi hatuji. Sisi mimi kama Uchebe Yanga nawaombeni Simba kwa moyo mweupe, kwa mapenzi yangu yote, naomba Simba mje. Tarehe 16 tunawaombeni mje, mtakachohitaji chochote tutawapa.
Lakini waje.
Tunaomba mje. Mwe mnataka pipi tutawapa, mkitaka chipsi tutawapa, mkitaka soda tutawapa, kama mnataka juisi tutawapa. Mmenielewa? Yanga ni timu ya kawaida, tunaombeni Simba mje. Msitukimbie sisi wana Yanga. Sisi wapenzi wa mpira tunapenda mpira na mashabiki wenu wanatamani kuona dabi. Tafadhali Simba msitukimbie. Mkitukimbia mnakuwa mmetukosea sisi wadau wa mpira. Hey, Simba waje tarehe 16.
Mmeshawamisi.
Tumehamisi kinyama. Umenielewa? Hakuna kitu ambacho kinanipa raha kwenye mpira wetu kama tukicheza na Simba.
Mmeenjoy.
Tuna enjoy.
Okay.
Kwanza tunajipima kiwango cha ubora. Pia tunaangalia viwango vya wachezaji tukicheza na Simba wanakuwaje. Simba na wachezaji, Simba ni timu bora kuliko sisi. Ndio maana tunamuomba aje. Umenielewa?
Sasa Uchebe, kwa kumalizia malizia la mwisho.
Tukutane tarehe 16 ngao ya jamii. Tukiona nani wana Yanga ambao bado hujalipia kadi yako, lipia mapema. Lakini pia ambaye hujakata kadi, kata kadi ya wanachama. Support club lako pendwa, klabu ambayo inapambania ubingwa, furaha. Lakini pia hakisha tunazindua mtoko wetu wa jezi. Umesikia?
Sikia kesho hiyo.
Umesikia huo? Hiyo ndio balaa. Hiyo ndio balaa. Kesho mimi ukinihoji na kwa niko ndani ya uzi mtoko mpya wa kimataifa. Nikienda popote najua huyu mwanachama wa Yanga, huyu mpenzi wa mpira, huyu kweli wa kimataifa. Sio unatoa jezi.
Kama nakwambia hata ikiwa gizani inaonekana hiyo.
Si nimeona tena amewaambia kabisa. Kuna watu wametoa reflector za bodaboda.
Ikiwa mna taa ikiwa gizani toto zinaonekana jezi.
Jezi inatakiwa mtu uonekane. Hata ukienda kwa mko unapata mke. Umenielewa? Hey. So unaenda kwa mkwe anaanza kusema hata kuvaa hujui.
Kuna kauli moja inasema kwamba kuna baadhi ya jezi kuna timu moja ya jezi zao yani ukizivaa ukija kuzifua ukizianika ukizivaa tena unashangaa inaweza kawa jezi ya West Ham inabadilika kabisa rangi.
Mimi nataka niwaambie.
Timu gani?
Kuna mtu mimi sitaki kusema ni timu gani. Ila kuna timu imetoa jezi ukifua utafikiri jengo lilokaa miaka 100. Umenielewa? Ila sitaki kusema timu gani.
Timu gani? Hiyo kodi hiyo.
Hiyo ni kodi. Wametoa jezi ukifua mara moja utafikiri jengo lilokaa miaka 100 linahitaji kupigwa rangi. Watajuana wenyewe. Ila sisi tunachokuja kusema mtoko ni kesho, na ni kesho hiyo hiyo mwanachama lazima awe ndani ya mtoko mpya. Ukiingia mtaani, ukienda kwa mkwe, mke unapewa huo mtoko. Yaani ukivaa tu wanasema huyu mkwe kaja. Unaheshimika.